Haleluya, ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Morning Light. Asubuhi ya leo tena tumekutana katika vipindi vyetu kama ambavyo tunakutana siku baada ya siku, na nataka tukapate kuangalia jinsi ambavyo Mungu ametupenda tena, kwa sababu ametupenda na kwa kutupatia siku nyingine mpya tena. Tunajua kwamba ni siku ambayo Mungu anaweza kutupeleka hatua nyingine tena, utukufu mwingine. Tunajua kwamba ni siku ambayo Mungu anaweza katunyanyua kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na ninataka katika asubuhi hii tukapate kuangalia kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 16. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Mwanzo sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10. Akampa Abrahamu mewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Jina la Yesu Kristo na lihimidiwe. Nataka kuzungumza kwa ufupi sana ujumbe ambao unasema akili iliyochoka haifanyi maamuzi sahihi. Akili iliyochoka haifanyi maamuzi sahihi, ndicho kitu nataka kusema katika asubuhi ya leo. Mara nyingi sana watu wakipata matarajio, lakini matarajio sifike kwa wakati waliotarajia. Sio kwamba hayakufika kwa wakati, hayakufika kwa wakati ambao wao walidhani ndio wakati. Baadaye huchoka kusubiri. Kuchoka kusubiri kunazaa maamuzi yasiyo sahihi. Kuchoka kusubiri, kungoja matarajio halafu kwa muda uliodhani ndio ungekuwa muda wake kufika na kutimia, halafu ule muda ambao uliudhania yasitokee, mara nyingi huzaa uchovu wa nafsi au uchovu wa ufahamu, uchovu wa kungoja. Lakini pia uchovu wa kungoja unaweza kuja mtu akipata mfululizo wa changamoto, mfululizo wa matatizo. Hili likaja linapisha lingine linatokea, likiisha lingine linafuata, au yanakuja matatu manne, yote ni matatizo makubwa makubwa juu yake. Baada ya mwendelezo wa kipindi kadhaa cha matatizo kumpata, hili linatoka linakuja lingine, hili lingine linakuja, hivyo baadaye akili za mtu huchoka. Wakati wa uchovu wa akili ndipo watu hukosea kufanya maamuzi, na baadaye hufanya maamuzi yatakayogharimu future, mustakabali mzima unaharibiwa, si kwa sababu tatizo limeharibu mustakabali, ila ufahamu uliochoka umeamua maamuzi yatakayoathiri mustakabali, yatakayoathiri hatima ya mtu. Sio shida iliyoharibu hatima, hapana, ni ufahamu uliochoshwa na shida ndio ambao umefanya maamuzi yatakayoathiri maisha yote au hatima yote ya mtu. Hili ndilo ambalo tunaliona katika maandiko haya tuliyosoma.
Hapa kulikuwa na Mungu amechukua familia hii ya Abraham na Sara kuwaleta Kanani kwa ahadi. Huko walikokuwa wanaishi kabla ya kuja Kanani, walikuwa pia na siku nyingi wameoana, hawajapata mtoto, na walikuwa wanalea mtoto wa ndugu yao anaitwa Lutu, lakini wao wenyewe hawajapata mtoto. Baadaye Mungu akamwambia, njoni niwapeleke kwenye nchi ambayo mkifika huko nitawapa uzao, na halafu mtakuwa huko taifa kubwa sana, tena hodari na lenye nguvu. Kwao wakachangamka mioyo, wakajua tunaenda sasa kupata uzao na tutaongezeka huko. Wakafika kule mwaka wa kwanza hakuna kilichotokea kwa habari ya kuzaa mtoto. Miaka endelea, wakafika mahali wakawa namuuliza Mungu. Ukisoma katika sura ya 15 kulifanyika siku moja mahojiano si kidogo kati ya Abraham na Mungu. Abraham anamwambia, hujanipa mtoto, labda huyu Eliezeri Mdameski ambaye alizaliwa hapa kakulia hapa, huyu ndiye atakayenirithi. Mungu akamwambia, hapana, nitakupa mtoto kupitia Sara mkeo. Nitajuaje? Wakaonyeshana ishara, nyota za mbinguni na mambo kadha wa kadha, kama ambavyo ukiamua kwenda kusoma sura ya 15 ya kitabu hiki cha Mwanzo unaweza ukayakuta. Lakini tunakuja sura ya 16. Sarai amechoka kusubiri na umefika mwaka wa 10 sasa tangu amekuja kwenye hiyo nchi. Waliokuja mioyo inawaka. Mungu amewaambia mkienda kwenye hiyo nchi inayowapeleka mtazaa watoto, mtakuwa wengi sana, mtakuwa taifa kubwa. Wao wakadhani ni jambo la kesho kutwa. Kwao wakaja wakakaa miaka 10 sasa, hakuna, hawajapata huyo mtoto. Na karibuni walienda Misri, kulikuwa na njaa, wakaenda Misri. Miongoni mwa vitu walijipatia huko, walipata mjakazi mmoja anaitwa Hajiri, wamekuja naye kutoka Misri walipoenda wakikimbia njaa, wamerudi naye. Hajiri huyu anaishi nao nyumbani kama mjakazi wao. Sara akaja na wazo kutoka, si kwa sababu ni wazo sahihi, ila ni kwa sababu ni wazo anadhani laweza kuwa mbadala kwa tatizo lililopo, kutokana jinsi ambavyo amechoka kungoja. Akamwambia Abrahamu, huyu si mali yetu. Miaka ile mjakazi alikuwa ni mali, kwa sababu ni mtumwa wa kike, ni mtumwa. Mtumwa ni mali ya mtu, mjakazi ni mtumwa wa kike, kwa hiyo ni mali halisi ya mtu. Kwa anajua hata kizaa mtoto ni kama vile kuku akitotoa vifaranga, si mali yake, ni mali ya mfuga kuku. Kwa hiyo anajua kwamba akizaa mtoto si mali yake. Hajiri akizaa mtoto si mtoto wake, atakuwa mtoto wa Sarai, kwa sababu Hajiri mwenyewe ni mali ya Sarai. Kwa hiyo hata mtoto akizaliwa ni mtoto wa Sarai. Kwa akamwambia, nikupe mjakazi wangu ili kwamba umwingilie, halafu nipate mtoto. Sio upate mtoto, nipate mtoto. Au kwa lugha nyingine, sio Sarai, sio Hajiri apate mtoto, hapana. Sisi, mimi na wewe Ibrahimu, tupate mtoto kupitia huyu binti akizaa. Sasa jambo lile Abrahamu likamsahaulisha, kwa sababu nadhani lilikuja, ni wazo lilokuja, wote wamechoka kusubiri. Abrahamu pamoja na ahadi nyingi anapewa na Mungu, na wanaongea, wanahojiana na Mungu anamjibu. Nadhani akili zilichoka kungoja zile ahadi. Sara naye, Sarai, akili zimechoka. Kwa wakafanya maamuzi ya pamoja kutoka kwenye kona ya fahamu zilizochoka kusubiri, zilizoelemewa na shida na haja ya kutaka mtoto. Walipokuwa wamefanya maamuzi hayo, haikuchelewa kweli, binti kapata mimba, na binti yule kaanza kuwa na majivuno na majigambo na kujiinua dhidi ya yule anayemfuga.
bibi yake, yani Sarai. Sarai jambo likamchukiza, mali yangu mwenyewe halafu ananidharau, mjakazi wangu mwenyewe ambaye ni mali yangu mwenyewe ananidharau. Akasema sasa likahama tatizo, haliendi tena kwa Sarai, linaenda kwa Abrahamu. Kumeanza kuingia mgogoro wa ndoa tayari. Anamwambia uovu huu utakuwa juu yako wewe Abrahamu, na kwa sababu sio Mungu aamue kati yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi nimekupa kifuani mwako mjakazi wangu, sasa amepata mimba, amenigeuka, ananiona duni. Sasa mimi na wewe tutapambana na Mungu ataamua nani mwenye haki kati yangu na wewe. Sasa si haiendi tena kwa Hajiri, inaenda kwa Abrahamu. Mgogoro umehama sasa. Watu wawili walioishi vizuri wakavumiliana katika hali ya kutopata mtoto miaka yote, walioishi pamoja miaka isiyojulikana idadi ya kule walikoanzia, ongeza miaka 10 ambao wameshaishi Kanani, sasa wanagombana kwa sababu ya maamuzi walioyafanya pamoja kutoka kwenye akili zilizochoka. Sasa maamuzi yameshaanza kujithibitisha katikati yao kwamba hayakuwa maamuzi sahihi. Lakini si tu kwamba hayakuwa maamuzi sahihi, yalikuwa ni maamuzi yenye uwezo wa kuathiri mustakabali wao na hatima yao. Sasa yameanza kuingia kwenye namna hatima yao itakavyoendelea kuwa, namna mahusiano yao yatakavyoendelea kuwa, namna huyu mtu aliyekuwa mali yao atakavyokuwa kwao, na namna huyu atakayezaliwa atakavyokuwa kwao. Yameanza sasa kujitokeza kwamba jambo hili litawagharimu kiasi gani na kwa muda gani, ni maisha yote na pengine vizazi vyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya maamuzi bila kujua kwamba wamechoka akili. Na mimi ndicho nachotaka kuhubiri. Najua nahubiri watu waliochoka akili baadhi kwa sababu wamepitia mambo fulani, akili imechoka. Na kushauri kwa jina la Bwana, usifanye maamuzi makubwa ya maisha ndani ya akili iliyochoka. Na kwanza usiruhusu akili kuchoka. Kusiwe na jambo ni kubwa kwenye maisha yako mpaka likakuelemea kupita ukubwa wa neno la Mungu. Watu huelemewa akili zao na mambo kwa sababu wakati mambo yapo wanasahau neno, ahadi za Mungu zinasemaje. Kwa matukio yanakuwa na nguvu kuliko neno la Mungu. Hilo ndio shida inayowapata. Ndio maana ni hatari ukaingia kwenye shida halafu ukaacha ibada, ukaingia kwenye shida halafu ukaacha kumtumikia Mungu. Kuna maamuzi utakuja kufika utayafanya, yatakugharimu sana sana, yataharibu mustakabali wako. Kwa sababu wewe unadhani ukiacha ibada ndio nafuu, kwa sababu una shida, una matatizo, una mgogoro. Unadhani ukiacha huduma itakuwa nafuu kwako kwa sababu una shida imekupata na kuna mgogoro. Kumbe unaupa nafasi mgogoro au shida ile kuwa na nguvu kuliko ahadi za Mungu na kuliko neema ya Mungu kwenye maisha yako. Baadaye hiyo hiyo itakupeleka kwenye maamuzi yatakayokugharimu sana, na hayo maamuzi yatakuja kukuumiza, yatakuja kuharibu mustakabali wako, sifa yako, na mambo mengi yanakugusa maisha yako yataharibiwa na ile hali. Mambo yanakuelemea kwa sababu si kwa sababu ni makubwa sana, ila kwa sababu umeyatafakari kuliko unavyotafakari neno la Mungu. Umeyapa nafasi moyoni na kwenye ufahamu kuliko unavyolipa nafasi neno la Mungu na ahadi za Mungu. Ndicho kilichowapata hao Abraham na mkewe. Walifika mahali fulani, ahadi za Mungu zikakosa nafasi, tatizo la kutokuwa na mtoto likawa na nguvu kuliko ahadi za Mungu kwenye mioyo yao na kwenye fahamu zao. Wakawaza mtoto Kuliko wanavyowaza neno la Mungu na ahadi za Mungu. Wakatafakari jambo la kupata mtoto kuliko wanavyotafakari neno la Mungu na sheria ya Mungu. Matokeo yake akili zikachoshwa, kwa sababu wanatafakari jambo ambalo hawana uwezo kujifanyia wenyewe, hawezi kujipatia mtoto. Hata wangetafakari usiku kucha, hata wangewazaje, hawezi kujipatia mtoto. Sasa wakachoka kwa sababu hawana uwezo wa kujipatia mtoto. Sasa watu wakifika stage hiyo wanafanya maamuzi ambayo hayo maamuzi yaliyotoka ndani ya akili iliyochoka yanawaletea maumivu ya milele, maumivu ya mwendelezo mrefu sana, maumivu ya maisha yote, kwa sababu yanakuwa ni maamuzi ambayo hayakufanywa kwa akili timamu, yamefanya kwa akili iliyochoka. Kwa hiyo ndiyo mafundisho yangu ya asubuhi ya leo, kwamba najua yawezekana kuna jambo hili au lile limechosha akili zako, na kushauri rudi kwenye neno la Mungu, sije ukajikuta unafanya maamuzi yatakayogharimu maisha yako na vizazi vyako. Rudi kwenye neno la Mungu, rudi kwenye ahadi za Mungu, rudi kwenye Biblia, nenda ibadani, sikiliza neno la Mungu, nenda kwenye huduma pamoja na shida ulionayo, usiache kufanya kazi ya Mungu. Sije ukafika mahali ukafanya maamuzi yakatia doa maisha yako yote. Mungu akubariki unapotafakari na kutendea kazi ujumbe huu. Ni Askofu Sentozi. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba nikubariki kwa sababu kuna watu najua wameponywa. Kuna watu ambao unafahamu kwamba nia zao zimeponywa. Kuna watu najua fahamu zao zimeponywa. Kuna watu najua maumivu yalikuwa ndani mwao wanaponywa na ujumbe huu. Na mimi naomba katika jina la Yesu wasaidie kwa neema hii uliosema ujumbe huu, uwarudishe katika mstari kwamba wewe bado ni Mungu kwao, pamoja na kwamba hawajapata walichotaka, hujaacha kwa Mungu kwao. Pamoja na kwamba tatizo halijaisha, bado hujaacha kwa Mungu kwao. Wasaidie kufanya maamuzi yanayotoka ndani yako, tena yanayoongozwa na neno lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.